Waislamu nchini wamehimizwa kutekeleza ibada ya hija kwa lengo la kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu. Wito huo umetolewa na Katibu Mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, Sheikh Abdullah Talib, huko katika msikiti wa Ijumaa Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Sheikh Abdullah amesema ibada ya hija ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye amefikiwa na uwezo wa kutekeleza ibada hiyo.
Kwanza, suala la hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kama ilivyo saumu, kama ilivyo zaka, kama yalivyo mambo mengine yote tunayoyahesabu kwamba ni nguzo, sala, hija nayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na ni lazima ipewe umuhimu wake, ni lazima iwekewe misingi yake, ni lazima watu washajiishwe kama ambavyo wanashajiishwa katika ibada nyingine. Swala la hija, watu wengi wanadhani kwamba ni safari tu ya kwenda Maka ukarudi, halafu ukaja ukaa umetulia. Lakini si hivyo tu. Mkoa wa Kaskazini Unguja ni mkoa maarufu kwa utalii, na hija ni utalii wa Kiislamu, kwa sababu katika hija mkifika mnakwenda Madina. Madina mnakwenda kufanya nini? Ziara. Ziara maana yake ni kuna mambo mengi mnakwenda kutizama. Mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu zilizopiganwa vita vya Badri, kwa wengine wanakwenda sehemu iliyopigana vita vya Uhud, sehemu ya vita vya Khandaq. Vile vile watu wakenda Makka wanatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria. Ikiwa watu wanakuja kwetu, hili tulizingatie. Na kuna mengi ambayo inawezekana katika eneo letu yakawa yana uhusiano na utalii wa Kiislamu.
Wakiwasilisha mada katika semina, mashekhe mbalimbali wamesema ibada ya hija imefaradhishwa katika nguzo za Kiislamu, hivyo ni muhimu kwa kila aliyekuwa na uwezo kufanya hima ya kutekeleza ibada hiyo. Aidha, wamewasisitiza Waislamu kujiandaa kwa ibada ya hija kwa kuchanga kidogo kidogo kiwango cha fedha ambacho kitawasaidia katika ibada ya hija huko Maka nchini Saudi Arabia.
Ibn al-As, lakini huyu alikuwa mdogo kama Ibn Abbas, yeye kazidi kidogo, alikuwa na jazba aina yake. Na wakati wa vita vya Uhud anaambia Rasulullah, vita vya Badri na mimi nishiriki. Mtume akaambia bado wewe hujafikiria ule umri wa kwenda kupigana, bado mwaka mmoja. Lakini ilipokuja Uhud akaambia Rasulullah, tayari mimi niko tayari kwenda kupigana. Akaambia sasa twende. Alikuwa na hamasa za aina yake na alikuwa akitekeleza yale yote Mtume alikuwa akimuelekeza. Bali wengine walifikiria akiondoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab atamrithisha mwanawe Ibn Umar, kwa sababu alikuwa na jitihada aina yake. Na katika masala ya hija, yeye amehiji hija 60, na tunatambua kila hija inakuwa ni mwaka mzima. Huwezi ukaenda hija ndani ya mwaka mara mbili au mara tatu, inakuwa mara moja tu. Lakini pia umra akatekeleza mara 1000. Huyu ni mtu maalumu kwetu sisi wa kuweza kumzingatia. Yeye anatuambiaje huyu? Na katika wapokezi wa hadithi yeye anakuwa ni mtu wa pili kwa kupokea hadithi nyingi baada ya Sayyidina Aba Huraira radhiyallahu Abdurrahman bin Sakhar. Lakini watatu Imam Anas bin Malik, alafu anakuja Mama Aisha na wa mwisho Ibn Abbas. Watano hao wamepangwa kama walivyopangwa wapokezi wa hadithi.
Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Majah au Nasai. Hadithi yote na mweleza Ibn Umar anatuambiaje? Hadithi mnaoitambua. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utafikiria kama kuna jambo jipya linakuja, kumbe lile la kawaida. Bunya alislam ala khamsin, umejengewa Uislamu juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul bait man istata ilayhi sabila. Nafikiri kwa kuwa ni makhatibu, ukishakupewa qualification na certificate kwamba wewe ni khatibu, huna haja kuelezewa hizi zilizopita. Tuingie katika ile makanu shahid na wa hajjul baiti man istata ilayhi sabila. The Islam have been built with five pillars. Shahada, uttering shahada. Then salah, performing five daily prayers, paying poor dues, zakah, fasting in the month of Ramadan, and performing Hajj, pilgrimage. Haya ndio matano. Natumia lugha hiyo ya kigeni, wengine alhamdulillah wamesoma vizuri skuli, ataingia yale ambao tayari wanayafahamu. Na Mungu akasema tena katika Suratul Baqara aya 196, wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyami aw sadaqati aw nusuk ila akhir alaya. Mwanzo anasema kamilisheni ibada ya hija na umra. Kumbe ukenda zako tunataja hija tu ndio kichwa, kuna na ndani yake umra, na vyote hivi vinatekelezwa simultaneously as a parallel line, sambamba. Ukifanya hija na umra, utaitanguliza umra, utafanya hija. Hayo ni katika mambo ya fiki ya hija. Utakapokwenda huko utaelezwa wewe utakuwa na utaratibu gani, tamattu au qiran au ifrad. Hayo tena wakati huo ushajiandikisha, watakutambulisha wale mmoja katika taasisi hizi jinsi gani ya utekelezaji wake. Lakini is compulsory, ni lazima kwa kila mmoja katika sisi, umri atakaokuwa anaishi basi aende zake huko, na huo ndio umuhimu wa ibada hii. Napenda just to remind yourself for few remarks. Mtume anasema amari ummati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizun, umati wangu umri wao ni mchache sana, ni baina 60 na 70, wachache wanaokiuka. Jifikirie wewe sasa hivi una umri gani? Je, ushaitekeleza ibada hii? Na khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mzuri wa watu ni aliorefushwa umri akatenda vizuri mambo yake. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amaluhu, na mbaya watu anarefushwa umri lakini akaharibu. Umri wetu jamani ni mchache sana. Waliopita wamepewa umri mkubwa. Sayyidina Adam miaka 930, Sayyidina Nuhu kaishi miaka 950, bali wanavyuoni wengine wanasema hapana, hiyo ni ya dawa tu. Walakad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alfa sanati illa 50, alfu kasoro miaka 50. Wengine wanasema hapana, hiyo ya dawa tu. Sayyidina Shuaibu kaishi miaka 882, Sayyidina Idrisa 356, Sayyidina Saleh kaishi miaka 586, Sayyidina Musa 125, Sayyidina Ibrahim miaka 195, mwanawe Ismaili mwaka 137, Sayyidina Daudi kaishi miaka 149, mwanawe kaishi miaka 150, Sayyidina Yusuf miaka 110, mia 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 mia. Mtume wetu miaka 63 tu.
Bali yeye kigezo na Sayyidina Abubakar miaka 63 na Sayyidina Umar miaka 63, na mie niliokuweko mbele yenu hapa na miaka 63, ila mie sijakuwa tayari kuondoka kwa sababu sijafanya bado la maana.
Mara ya kwanza walikwenda masahaba kwenda kulingania dini. Tarehe inasema pale Makka walitoka watu 60 na zaidi hivi kidogo. Nyie watu wa tarehe mnajua. Wakaona mbona watu wamepungua hapa, fulani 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 hatumuoni. Wakapekecha, wakaona Muhammad kawahamisha, kawapeleka wapi? Wakafuatilia, akawapeleka kwa Najashi. Inasemekana na wao walivuka. Walipokwenda masahaba walikaa huku huku pembezoni pembezoni na kutoa dawa. Najashi hana habari. Wao wakapita mlango mwingine wakaenda kwa Najashi moja kwa moja, wakamwambia Makuraishi hao, hapa nchini pako pamekuja vijana hapa watakuharibia, kule kwetu wametoroka kule. Ikabidi Najashi akawatafuta wakapelekwa. Hapa ndio panapo ushahidi. Najashi kasoma Injili, anaijua dini itakayokuja itakuwa vipi. Akawauliza, hiyo dini alokuja nayo huyo mtume, maana tumekuja hapa tunatangaza dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kule Makka, suala la mwanzo aliwauliza, dini hiyo wanoitikia ni wepi, matajiri au maskini? Waliulizwa masahaba suala hilo na Najashi, si hataji yote. Bila shaka wakasema wale wanaomfuata Muhammad maskini watupu, wale matajiri ndo hao wanaompinga. Akapata point, asema hii ni dini ya kweli kwa sababu imo ndani ya vitabu vyetu. Akauliza masuala mengi, mwisho akauliza inasemaje kuhusu Isa? Anajua mpaka itavyosema kwamba Isa si mtoto wa Mungu wala si mwana wa Mungu wala si Mungu mwingine. Kwa bahati surati Maryam inasemekana ilikuwa ishateremshwa, ikapigwa surati Maryam pale, machozi yakaanza kumtoka Najashi. Ndio maana wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam' mimma arafu min al-haq. Aliyasikia hayo kwa hivyo shahid, dini hii inaendeshwa na maskini, matajiri kabisa. Sisemi hawafanyi dini, sisemi, lakini tegemeo la dini kusimamisha ni wale waliokuwa wa chini. Asili yake iko hivyo, na ndio awali ilipokuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum, waite watu katika hija, watakujia watu kwa miguu au kwa ngamia. Kwanza imetajwa kwa miguu, wengine hata ngamia walikuwa hawana. Yatuka rijalan, rijala hapa ni hali, watakuja hali ya kwenda kwa miguu, watatoka huko. Wa ala kulli dhamirin, hii ni kipando tena, na kila njia ya kipando ano farasi, ano ngamia, lakini wengi watakuja kwa miguu kwa sababu hata uwezo wa kupanda watakuwa hawana. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka sehemu tofauti. Liyashhadu manafia lahum, ili waje washuhudie manfaa yao yanayotokana kwa Allah. Kwa hivyo imeshasemwa kwamba hija ina manfaa tele, sio kwenda tu kwa kurudi hapo ukaambiwa alhaji. Tusitafute alhaji. Alhaji itakuja automatically baada ya kushatekeleza. Aya ya mwanzo iliyokuja katika kubainisha Allah amefardhisha hija, Imo katika sura ambayo ishatajwa, Surat Al Imran aya 98, imetajwa na shekhe wangu ilosema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Hapa man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Atakayekanusha, hapa kufru kuna lugha na kuna kisheria, sitokwenda mambo ya lugha na sheria. Atakayekataa, atakayekanusha, atakayestiri asikubali imani yake kwenda hija na uwezo anao, basi fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri kwa watu, kwa viumbe, hana shida. Kwa hivyo hija ina maslahi kwako wewe na kwa wewe na mimi na nchi yako pamoja na mtaa wako, ishasema hayo. Tutizame huo uwezo. Uwezo, je, mapesa mengi? Naam. Hija asli yake ni gharama bure, asli yake ni bure. Huendi kule ukaambiwa ukiingia mlangoni wa Alkaaba utoe pesa. Hizi gharama hizi ni huduma ambazo unazitumia mwenyewe, unazitumia mwenyewe, chakula chako, kulala kwako, hema lako, gari utopanda, na zile huduma ambazo zitakupeleka katika mahala, ndio maana unalipa. Lakini asli ya hija bure.
Manake kila mwaka tunaona tunakwenda, tunarudi, tunakwenda, lakini yawezekana jamii yetu, mashehe zetu hatujui uhalisi hasa wa mambo yalivyo. Wametangulia wenzangu kusema hapa kwamba utaratibu wa mamlaka wanafanya makisio ya watakaokuja na hawaachii tu kwamba kila nchi ilete watu wake wanavyotaka. Wana mipango yao kwa kutazama ukubwa wa nchi, ukubwa wa Waislamu waliokuwemo ndani yake, halafu wanagawa mgao ule mpaka unamalizika kwa idadi wanayoitaka. Sisi katika nchi hizi za Afrika Mashariki, kwa macho yetu tunavyoona kwamba Tanzania alhamdulillah tuna idadi kubwa zaidi ya Waislamu kulinganisha na majirani zetu zote wote. Uganda vyovyote ilivyo tunawapita. Sisi tuna Waislamu wengi. Huu ukanda wa pwani wa Tanzania huu una watu usiopungua milioni 20 na almost wengi ni Waislamu. Pengine Uganda yote milioni 20. Kenya si wengi kuliko sisi. Burundi ni ndogo, Rwanda ni ndogo. Kwa hiyo hapa kama sisi na toka asili iko hivyo. Huu ukanda huu wa Tanzania huu ndio kinara cha Uislamu Afrika Mashariki. Watu wengi wamekuja kusoma hapa, watu wengi wa hapa wamekwenda wameeneza Uislamu huko. Alhamdulillah, jazahumullahu khair. Sisi katika jambo la Uislamu tunaonekana kama ni kinara, na katika hija tunapitwa. Kenya wanatupita kwa idadi, Uganda wakati mwingine wanatupita. Sisi tunakuwa sawa sawa na watu wa Burundi, 2500 ndio idadi yetu tunayokwenda. Ni watu kidogo sana, na ndio maana hapa tukawa tunaulizwa hasa kwamba Tanzania tuna mwaka uliopita mamlaka ilifupisha Idadi ya watu kutokana na maradhi haya yaliyokuwepo. Sisi tukatengewa, tukaondoshwa ile mbali, tukaambiwa Tanzania katika watu wanaokadiriwa kwenda mwaka jana uliopita ule, ambapo walisema mahujaji wa nje watakuwa ni milioni 1. Tanzania tukapewa 11,000, tumekwenda 2,500, na miaka miwili watu hawajenda. Maana sisi tulikuwa tunasema hapa wale tulioandika zamani na walokosa mwaka jana na walokosa mwaka huu tutachupa hapa. Lakini mwisho wa yote Tanzania nzima tumekwenda watu 2,500. Katika wale alhamdulillah, manake takriban 1,000 na kidogo ni Wazanzibari. Wenzetu hata 1,000 hawakufika. Na tathmini hii ukiitazama kwa Tanzania nzima utaiona iko hivyo. Lakini mtu akijitazama mmoja mmoja anaweza kujipima mwenyewe. Maana yake niseme mimi mwenyewe, mimi mtu wa Fuoni na shekhe mtu wa Mahonda. Pale Fuoni nikitafuta wanaokwenda hija mwaka huu, Fuoni nzima ile, na kuta watu watatu, wanne, watano ndio wenye uwezo hawa hawa. Milioni 15 zimo kwa hawa tu. Wakati mambo pale tunayaona, mimi huambia jamaa zangu, siku moja ninazungumza kwenye hutuba ya Ijumaa hapa, naambia hapa kwetu Fuoni, ukitoka hii ukanda wa barabara huu Jumbi mpaka Kisakasaka, uwanda mtupu mnauza nyinyi. Sasa ukimkatia mtu hapa na pale milioni 15, na mna ardhi kubwa, mnafanya mambo yenu makubwa, lakini mtu ukimwambia hija atasema hana uwezo. Lakini ilivyo pale ndivyo ilivyo kila mahala. Shekhe, na utahesabu Mahonda mwaka huu, Chekecha hapa, uwezo uliokuwepo, Waislamu waliokuwepo, na mwisho wote tafuta hapa nani na nani mwaka huu anakwenda, yawezekana ukakuta hamna. Sasa ni kweli hatuna uwezo hivyo? Si kweli. Lakini tulivyokaa na wenzetu kutathmini hili jambo, tukasema labda hatujalifanyia kazi vizuri kulitolea taaluma kwa Waislamu wenzetu.
Mada mbalimbali zimewasilishwa katika semina ya makhatibu wa sala Ijumaa wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na jumla ya makhatibu 40 wamepewa mafunzo ya namna bora ya kuandaa khutba za Ijumaa kuhusu umuhimu wa kuhimiza ibada ya hija. Nikiripoti mimi ni Yassir Mkubwa, El-Bahsan